Katika kuhakikisha Tanzania ya viwanda inafikiwa, mkuu wa mkoa wa Ruvuma ametoa wito kwa wadau mbalimbali kutumia fursa ya uwepo wa shamba la miti la Wino Ifinga katika halmashauri ya wilaya ya Madaba kuanzisha viwanda vya kuchakata mbao na kuziongezea thamani. Mwandishi wetu Noela Njawa na taarifa kamili.
Hatuna sababu ya kusitasita kusema na kutangazia umma kwamba mkoa wa Ruvuma unafaa kwa uwekezaji katika sekta ya misitu.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge akiwa katika ziara iliyohusisha viongozi mbalimbali na wataalamu wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS wamekagua shamba la miti na eneo la uwekezaji. Pia ameshuhudia hekta 7,000 zinazomilikiwa na wananchi na hekta 10,000 zinazomilikiwa na serikali kupitia TFS.
Ningependa kuona yani Ruvuma ya baadaye kwamba kweli ndoto ya kuwa na viwanda Madaba inakamilika na inatekelezeka. Ili ndoto iweze kukamilika ni lazima tuwe na bidhaa, na bidhaa ya viwanda vya mbao ni mpandaji wa ni hii miti uwepo. Eneo ni kubwa, ikipandwa vizuri, miti tumeiona, miche na tunaiona vizuri kabisa hii. Kwa hiyo tutakuwa na raw material ya kutosha. Hawa wawekezaji akatufungulia viwanda pale vya kuongeza thamani mbao zetu kabla kuliko inavyokuwa sasa hivi.
Akizungumzia kuhusu kuiwezesha halmashauri ya wilaya ya Madaba kuwa moja ya eneo lenye viwanda nchini, Dr. Mahenge amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri hiyo Shafii Mpenda kujipanga kuanzia sasa.
Tunataka ile Mafinga ihamie hapa, na sisi tunataka tuende zaidi ya Mafinga. Tayari tunaye mkandarasi ambaye anajenga umeme kutoka Makambako kupeleka mpaka Songea kupitia Madaba.
Dr. Mahenge amesema kwa sasa wakala TFS kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanaangalia namna bora ya mikataba inayopaswa kufuatwa pale mwekezaji atakapopatikana, ikiwa ni pamoja na kuwashirikisha wananchi kinachoendelea.
Wenzetu wa TFS, hakikisheni mnawashirikisha wananchi. Maana unaweza kaja wawekezaji hapa ukasikia wanazuiwa njiani kwa sababu wananchi hawapana nini? Hawapana taarifa na hawajui, wakadhani mnaenda kuuza maeneo yao.
Meneja shamba la miti la Wino Ifinga Hamisi Gaji amesema wana kikosi kazi cha vijana katika shamba hilo wanaokuwa tayari kukabiliana na moto pindi unapotokea. Afisa misitu wa mkoa wa Ruvuma Africanus Chale amesema wanaandaa timu shirikishi kwa ajili ya kukabiliana na uchomaji moto katika mashamba ya miti
ambayo itashirikisha sasa wananchi, kwa sababu na wenyewe wanapanda miti na TFS na watu wa halmashauri, tuna mpango mmoja wa mkakati wa kuzima moto.
Halmashauri ya wilaya Madaba ina hekta za misitu 53,000 ambazo zinatoa fursa ya ajira kwa wananchi wa ndani na nje ya mkoa wa Ruvuma, kuanzia upandaji wa mbegu katika vitalu, upandaji miti katika shamba la miti na magari yanayochukua mbao kupeleka viwandani kuchakatwa. Nikiripoti kutoka wilaya ya Madaba mkoani Ruvuma, mimi ni Noela Njawa wa TBC.